Jengeni imani yenu kwangu, jengeni imani yenu kwangu. Nataka niwahakikishie halipo gumu mbele ya Salum Mwalimu Ikulu, kwa sababu sina kumwonea aibu, sina kumwogopa, sina la kuficha, na hayupo wa kunitisha, na wala sihitaji mtu yoyote anibebe wala anilinde. Nitalindwa na Watanzania baada ya kuwatendea haki kwenye nchi yao. Kwa hiyo ninawaomba sana, ninawaomba wakulima wa Kilosa, ninawaomba wafugaji wa Kilosa, kama ambavyo kupitia kwenu ninawaomba wafugaji wa nchi hii kokote walipo na wakulima wa nchi hii kokote walipo, niaminini, msinione mdogo, yaani msiniangalie kaumri kangu mkasema huyu anaweza kwenda kutatua matatizo haya yaliyowashinda hao ma CCM miaka 64. Ninawaambia nina hofu ya Mungu, nina uwezo na utashi wa kisiasa kwenda kutatua tatizo la mgogoro wa ardhi Kilosa. Halina shida yoyote. Shida ni kwamba hawana hofu ya Mungu CCM na hawana utashi wa kisiasa, kwa sababu migogoro hii imekuwa ni mtaji wa viongozi wa serikali na viongozi wa CCM kutajirika. Lazima tufike mahala tuseme hapana. Tumeelewana ndugu zangu wa Mikumi? Tumeelewana? Tumeelewana? Jengeni imani yenu iliyo kwako. Jengeni. Wala halihitaji, wazungu wanasema hitaji rocket science. Ardhi iliyojaa nchi hii tunapigania nini? Ardhi iliyojaa nchi hii tunapigania nini? Kilimo leo hii ndio sekta mama. Wafugaji leo Tanzania ni nchi ya ngapi? Ya pili, ya tatu, ya nne, ya tatu Afrika kwenye kuzalisha mifugo. Badala ya kuona ni neema, leo tunataka wafugaji na wakulima waendelee kupigana ili sisi vigogo wa CCM na vigogo wa serikali ya CCM waendelee kutajirika. Pelekeni msela Ikulu tumalize biashara hii ndani ya siku 100 za kwanza nikiwa madarakani. Tumeelewana ndugu zangu? Tuko pamoja. Shida zetu ni nyingi, na huko nilikotoka nimewaambia shida zetu wa Tanzania hazitokani na umasikini wetu, zinatokana na mipango mibovu ya Chama cha Mapinduzi. Nchi hii imenyimwa nini? Hata nikikuuliza wewe ndugu yangu msela mwenzangu, nikikuuliza hebu niambie, ili taifa liendelee na watu wake waendelee, kinahitajika kitu gani? Kila mmoja akisema jambo lake hapa, nataka niwahakikishie vyote mtakavyovitaja vipo Tanzania, vyote. Nchi hii imebarikiwa kila kitu. Tusikae Mikumi tukafikiri Mungu hatupendi. Mungu alituumba, akaumba nchi yetu, akaipa kila kitu. Nchi ina dhahabu, nchi ina almasi, nchi ina uranium, nchi sijui ina kopa, nchi sijui ina makaa ya mawe, nchi ina sijui tanzanite, nchi ina mito, nchi ina maziwa, nchi ina bahari, nchi ina ardhi, nchi ina watu, nchi ina korosho, nchi ina kahawa, nchi ina ufuta, nchi ina mpunga, nchi ina karafuu, nchi ina kila kitu. Ukikikosa Morogoro utakipata Mwanza, ukikikosa Mwanza utakipata Tabora, ukikikosa Tabora utakipata sijui Katavi. Yaani nchi ina kila kitu kwenye kinachohitajika duniani. Lakini leo tunaambiwa ni masikini. Kwa nini masikini? Kwa sababu ya sera mbovu za Chama cha Mapinduzi, wala sio Mungu. Kuna mataifa leo duniani hayana ardhi ambayo Tanzania tunayo, lakini yameendelea na watu wake wameendelea. Kuna mataifa leo duniani hayana madini tulionayo, lakini nchi zimeendelea na watu wake wameendelea. Kuna nchi leo hazina mito na mabwawa na maziwa kama tulionayo Tanzania, lakini nchi hizo zimeendelea na watu wake wameendelea. Sisi tumejaliwa kila kitu. Bahati mbaya sana, Mungu alituletea balaa linaloitwa Chama cha Mapinduzi, ndio limekuwa kikwazo cha maisha yetu. Kila kitu tuna. Nimewaambia huko nilikotoka, hata baba anaweza akawa na utajiri mkubwa, akawa na mshahara mkubwa, Akawa na kipato kikubwa. Baba akafanya kazi miaka 10, miaka 20, miaka 30, ni tajiri, ana kipato kikubwa cha fedha, kila mwisho wa mwezi ana mshahara mnono. Lakini akikosa mipango madhubuti atastaafu akiwa hana nyumba hata ya maana ya yeye na familia yake kuishi. Atastaafu yeye na familia yake hajawaachia watoto elimu iliyo bora. Atastaafu yeye na familia yake hawana hata kitega uchumi kidogo cha kujiendelezea maisha, pamoja na mshahara mnono aliokuwa anaupata kwa miaka 30 ya utumishi wake. Kwa sababu gani? Alikosa akili, alikosa maarifa, alikosa mipango madhubuti. Ndiyo serikali ya Chama cha Mapinduzi. Tuna kila kitu, lakini serikali imekosa mipango, serikali imekosa mikakati, CCM imekosa maarifa. Ndio maana tunahangaika, pamoja na kwamba tunaelea kwenye utajiri ambao kila dunia unautamani. Nawaombeni watu wa Mikumi, nendeni mkaniamini, msinione bwa mdogo. Mwaka 2020 nilikuja Mikumi hapa, nilikuja nikiwa nagombea nafasi ya makamu wa urais hapa, nilikuja Mikumi hapa. Katiba yetu inataka ukifikisha miaka 40 ndio ugombee urais au nafasi ya makamu wa rais. Mshikaji na 2020 ile nagonga miaka 40 pap, na mimi mwanangu kikanishurukia nikagombea nafasi ya makamu wa rais. Miaka 5 baadaye leo ninagombea nafasi ya makamu wa rais. Nina uzoefu wa kutosha wa siasa. Nchi hii haihitaji madigrii kuitatua. Nchi hii inahitaji hofu ya Mungu tu, inahitaji hofu ya Mungu na rais anayejiamini Ikulu kuweza kufanya mambo ambayo yatawasaidia Watanzania. Hatupaswi Watanzania kuishi masikini. Ninawaambia, unakwenda vijijini huko, unaingia ndani, unamkuta mama na ndoo ya maji, unasimamisha gari, unamuuliza mama, kwa nini unachota maji? Anakwambia Mungu ndo ameijalia. Mungu gani? Wakati mto au ziwa liko kilomita 2 na anakoishi. Ni serikali iliyoshindwa kutatua kero za watu wake. Tuaminini Chaumma, niaminini Salum Mwalimu. Ninawaambia niaminini Salum Mwalimu. Twende Ikulu pale tukaiangalie nchi, nini kinachokwamisha. Leo tuna mfupa wa katiba mpya kwenye nchi hii, tunahangaika nao mfupa huo miaka nenda miaka rudi. Kila anayeingia anaujaribu, anaambiwa wewe unataka kuandika katiba mpya. Kwani Nyerere hakujua kama nchi inataka kuandika katiba mpya? Mbona hajaandika? Mwinyi hajajua kama tunataka katiba mpya? Mbona hajaandika? Mkapa alitaka katiba mpya, mbona hajaandika? Kikwete akaujaribu mfupa huo, akaambiwa wewe mkwele, wewe mkwele. Yaani Nyerere asiandike, Mwinyi asiandike, Mkapa asiandike, wewe ndo mjuaji wa kuandika katiba mpya. Marais wa CCM mfuko wa katiba mpya unawashinda kwa sababu wanalindana na kwa sababu CCM haitaki katiba mpya kwenye nchi hii. Nipelekeni msela, mimi katiba mpya hainifungi kwa sababu sijawahi kuiba cha mtu. Mimi katiba mpya siiogopi kwa sababu sina miadi na mtu. Mimi katiba mpya siiogopi kwa sababu sina ninachokiogopa kibaya nilichokifanya kwenye nchi hii, kwamba katiba mpya inayotakiwa na Watanzania itanirudia, itanifunga. Hainifungi, hainiumizi, haininyimi usingizi. Sinyimi usingizi na katiba mpya. Niko huru, ni kijana huru kwenye nchi yangu, na niko tayari kuandika historia ya nchi hii ya rais aliandika katiba mpya. Ninawaombeni sana mama zangu. Leo maisha yetu yamefikia akina mama, mnaondoka vitandani, mnatuacha, mnakimbia masokoni, mnakwenda kununua nyanya, mnakwenda kununua vitunguu, mnakwenda kununua ndizi, mnakwenda kununua maparachichi, mnakimbilia barabarani, mnakimbilia magengeni kwenda kuuza, mnatafuta shilingi 1000 kurudi nayo nyumbani. 1000 wala sio utajiri, 1000 kwenda kuwapikia angalau watoto uji na chumvi wanywe walale. Maisha gani haya? Vijana hatulali, tunawaacha wake zetu vitandani saa 11, baridi kali, vumbi kali, unatoka wewe na bodaboda unaanza kuhangaikia maisha, unatafuta shilingi 2000 ya kurudisha nyumbani ya kujenga heshima kama mwanaume 2,000. Ni maisha gani hayo? Hayo maisha lazima tuyakatae, sio maisha ambayo Mwenyezi Mungu ametuandikia Watanzania. Na naomba tuongeze kuwa serious kwenye uchaguzi huu. Nawaomba ndugu zangu wa Mikumi, tuongezeni kiwango cha kuwa serious kwenye uchaguzi huu. Nipelekeni Ikulu tukale raha wa Tanzania. Mikumi, nipelekeni Ikulu tukale raha wa Tanzania. Haya mambo haya ya danganya toto danganya toto, ili taifa ni changa. Taifa gani lililo changa? Leo nimewaambia Iringa, nimetokea Iringa, nimewaambia mimi kama nilivyo ndio hivi. Nitavaa suti siku na kwenda kuapishwa, nitavaa suti siku na kwenda kuzindua bunge, na nitavaa suti labda nikipokea marais wa mataifa mengine. Zaidi ya hapo, kama rais wenu ni mwendo wa t-shirt na jinzi na raba, mtaa kwa mtaa, tuzitafute ajira za Watanzania, tutafute afya bora ya Watanzania, tutafute elimu bora ya Watanzania, tutatue migogoro ya ardhi, tutatue migogoro ya kipato cha umaskini. Nataka niwaambie, nguvu ninazo, ari ninayo, utashi ninao, na hofu ya Mungu ninazo. Twendeni Watanzania tukaitafute Tanzania yenye neema ambayo Mwenyezi Mungu ametuandikia. Sasa ninaona mabango hapa, na nimemuona makamu wangu hapa wa rais amechomeka chomeka hapa. Sasa bahati mbaya nina kofia mbili. Kofia ya kwanza kama mgombea wa urais na kofia ya pili kama katibu mkuu ambaye ndiye mtendaji mkuu wa chama hiki. Sina shida na ndugu yetu nani, nimeona mabango, Jonas Nkya. Sina shida, nimeona mabango yenu, tuleteeni, tunamtaka Mikumi ya Nkya. Niko tayari kumpokea Jonas Nkya hata kama ni saa 8 za usiku. Na niwaombe wazee wangu wa Mikumi, nisaidieni kumfikia Nkya. Kauli za vijana hawa, kauli za akina mama hawa, kauli za wazee hawa Mikumi ni baraka kwake kwa Mungu, asizipuuze. Mwambieni Nkya aje, niko tayari kumpokea hata saa 8 za usiku, apeperushe bendera ya ubunge katika jimbo la Mikumi. Kwa wazee wangu, nendeni mkamwambie, sauti ya wengi ni sauti ya Mungu, asizipuuze sauti hizi, aje tufanye kazi sawa sawa, aje tufanye, aje tufanye. Na akija Nkya, akikubali kuja Nkya, ninawaahidi Mikumi, nitakuja kwenye kampeni kwenye jimbo hili mara moja, nitakuja na gari na mara moja nitatua na mwewe hapa, chopa itatua Mikumi hapa. Tutalizunguka jimbo lote na Nkya. Sasa mimi hata namba sina. Wazee simpo hapa. Wazee nendeni mkamwambie yule bwa mdogo yule mshikaji yuko tayari aje. Na kwa mtu mwenye uzoefu kama yule, bwana tayari kwenye baraza langu atakuwemo. Mtu ana uwezo, ana uzoefu mkubwa wa kisiasa, si ndio? Kwa nawaomba wazee nendeni mkanifikishie na mimi salamu kwa Jonathan Nkya kwamba ninamuomba apokee kauli za wengi, kauli za Mungu, asikie sauti hizi, aje Chaumma. Niko tayari kumpokea hata saa 8 za usiku, na niko tayari kuja kutembea kwenye jimbo hili mguu kwa mguu, bega kwa bega, tuzitafute kura, niwe na mtu ninayemwamini atakayenisaidia kutatua matatizo ya migogoro ya wakulima na wafugaji. Sawa sawa, ndugu zangu, tumeelewana? Tuko pamoja? Mtamfikishia salamu Nkya, mwambie akichelewa chelewa jahazi la Nuhu ndo linaondoka hivi. Mwambie akichelewa chelewa jahazi la Nuhu ndo lina nini? Linaondoka hivi. Sawa sawa, mwambieni aje, tutampokea kwa heshima zote. Niko tayari kama ni mimi au kumwelekeza makamu wangu ambaye pia na makamu mwenyekiti wa chama chetu, tuandae tukio la kuja kumpokea hata kama ni saa 8 za usiku. Baada ya kuyasema hayo, ninawashukuru sana, ninawashukuru sana. Safari ni ndefu. Jambo langu la mwisho kwenu, Mama zangu, dada zangu, washikaji wenzangu, wazee wangu, jambo la mwisho ninalowaomba, ninawaomba kutoka ndani ya sakafu ya moyo wangu, kila mmoja kwa imani yake aniweke kwenye maombi. Kila mmoja kwa imani yake. Kama ni Muislamu, ukisali kuanzia alfajiri mpaka lishai, niweke kwenye maombi. Ukienda kusali Ijumaa, niweke kwenye maombi. Kama ni Mkristo, Jumapili unaposali niwekeni kwenye maombi. Kama ni Wasabato, Jumamosi mnaposali niwekeni kwenye maombi. Niombeeni kwa Mwenyezi Mungu anilinde. Niombeeni kwa Mwenyezi Mungu aniweke mbali na kiburi. Mungu anijaze hekima, Mungu anijaze busara, Mungu anijaze hofu ya Mwenyezi Mungu, Mungu anijalie upendo kwa Watanzania wenzangu, na Mungu anijalie ujasiri wa kufanya maamuzi yaliyo magumu kwa maslahi mema ya nchi yangu. Kila mwenye shari na mimi asinisogelee, na kila mwenye heri na mimi Mungu amlete karibu anisaidie kuiongoza nchi hii kwa neema na kwa maslahi mapana ya nchi yetu. Msinisahau kwenye maombi. Kazi ni ngumu hii. Tulipoanza walikuwa nafikiri natania. Tulipoanza walikuwa nafikiri natania. Leo wameanza kukaa vikao kwamba jamani, huyu bwana mdogo huyu, huyu mtangazaji huyu atatuumbua huyu. Wameanza vikao. Mimi simuogopi mtu yeyote. Naamini mkiniweka kwenye mikono ya Mungu na kivuli cha Mungu, hayupo atakayeweza kunisogelea. Tutafika tarehe 29 salama, tutapiga salama kura, matokeo yatatangazwa, msela nitatinga Ikulu, suti zitaanza kupigwa kwangu, tutachakarika kuleta mabadiliko kwenye nchi yetu hii. Sawa sawa. Tumeelewana? Tumeelewana washikaji? Tumeelewana masala wenzangu? Asanteni sana, Mungu awabariki sana, nawatakia kila la heri. Mbaki kwa salama, uchaguzi mwema. Akija mpya kama nilivyoahidi, nitakuja naye kumwombea kura hapa. Sawa sawa. Lakini hata asipokuja siwezi kuwatupa watu wangu wa Mikumi, si ndio? Nitakuja, nitazungumza nanyi, tutazungumza masela. Huu mwendo, yaani mwendo wala hii ngoma anasema haijaisha mpaka ishe. Si ndio? Hii ngoma ya mwaka huu haijaisha mpaka ishe. Yaani masela hivi ni mdogo mdogo, wala hatuna mabara. Lakini ngoma tutatinga tu Ikulu kwa mapenzi ya Mungu. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.